Ni miaka 7 sasa tangu mpendwa wetu nguli wa filamu Tanzania marehemu Steven Charles Kanumba tangia atutoke. Naitwa Adria Cleophas, ni Tena Online, karibu sana. Kama ambavyo unaweza kutuona maeneo haya, tunaendelea na tukio letu la usafi, lakini pia kila mmoja amekaa na nyuso fulani hivi akitafakari kwamba kipi ambacho tunakwenda kujifunza, kipi ambacho tunakwenda kumkumbuka ndugu yetu. Kwa hiyo tunamalizia usafi tuweze kufanya ibada. Lakini pia tutakuwa na ibada fupi pamoja na tukio la kuwekwa mashada. Tutakuwa pia na msanii ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutuimbia nyimbo fupi, lakini ni kitu ambacho kitatufanya tujifunze, tumkumbuke na tuelewe ni jinsi gani jamii iliguswa na msiba wa mpendwa wetu.
Naomba tuombe. Baba Mungu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tuko mbele zako, tunaomba tusaidie kuweza kuhimili hali hii. Najua unatujua Bwana tangu tulipozaliwa mpaka muda huu. Angalia tuko mbele ya mpendwa wetu Steven Charles Kanumba. Bwana, ulimchukua wewe kwa mapenzi yako, lakini tunashukuru kwa yote mpaka sasa. Naomba hayo machache nikitumaini jina lako. Amina.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako. Usiogope. Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako. Baba. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Atasinzia, atalala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako. Baba. Ametutoka msanii wetu tuliyependa. Eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu sana. Usoni twacheka, rohoni ni vita vikarie.
Tuambiane, tusameane, tuishi kwa amani, upendo, furaha yetu hadi mbinguni, furaha ile ya milele. E Mola, mimi maskini mnyonge mmoja, kupigana na jeshi la watu 1000, simwezi hata mmoja. Tusiposameheana tutasameheana lini? Tushakufa. Zake asiuache mguu wako usogezwe, atasinzia atalala, yeye mlinzi wangu, atanilinda mabaya yote na nafsi yangu.
Wapendwa wenzetu ambao tumeweza kujumuika maeneo haya, ningeomba nimpatie mama nafasi ya pekee ambapo ana neno la kuzungumza. Kwa hiyo si vyema tukamsikiliza kile ambacho anataka atueleze kwa siku ya leo. Karibu sana mama.
Sana. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mlioguswa na hili jambo mkaweza kushiriki na mimi. Shukrani zangu za pekee zimwendee huyu hapa kijana wangu Elia na Rasi. Walikaa waliniuliza, mama unafanya nini? Nikamwambia sina chochote ninachofanya. Wakaweza kukaa na kupanga, na bila wa kwanza kabisa na nani naye mkumbuka na kumpa shukrani zangu baba yangu Steps. Wameweza kuwa na wao wenyewe bega kwa bega katika hii shughuli yangu, na bado anaendelea kuwa na mimi. Kwa kweli ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimekikatia tamaa, nikasema nitakuja hapa nitasali, nitaondoka. Lakini kwangu ni kama surprise. Japokuwa mimi Kanumba namuona kama ni jana nilikuwa naye naongea naye. Yaani kumsahau itakuwa ngumu. Napenda kuwaombea kwa Mungu huko mlikotoka, Mungu awabariki, awasimamie, na tukitoka hapa tuwe pamoja. Sina jinsi.
Pole sana. Pole sana. Lakini pia kuna moja kati ya wanafamilia kwa upande wa filamu atakwenda kujitambulisha na kipi ambacho amekiandaa kwa upande wake. Karibu sana.
Asante. Habari za saizi mabibi na mabwana. Mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba Steven Kanumba hatuko naye, ila kiroho tuko naye, kimwili hatuko naye. Ni vizuri kumwenzi kwa mema yote aliyoyafanya, na sio kumwenzi kwa maneno tu, hata kwa matendo pia. Sio vizuri kusema tu kwamba kusema tu maneno kwa mama, kuongea tu bila kusapoti chochote na kuwa haisaidii. Ni vizuri tuchukue nafasi kumsapoti mama, hata kama una chochote kidogo ni kumsapoti, na pia kusapoti kampuni yake iweze kuendelea, kuliko kukaa kimya kwa sababu mwenzetu hatuko naye, kaka yetu, ndugu yetu hatuko naye, basi kila kitu kisionekane, inakuwa ni sio vizuri. Kwa hiyo mimi nikawa na wazo kwamba ni vizuri ili kusapoti kwa chochote, ni vizuri nitengeneze filamu, percent ambayo itapatikana kiasi iende kwa mama. Kwa mimi niombe tafadhali kwa Tanzania pamoja na wananchi kwa ujumla, ni vizuri kusupport kazi ya filamu ambayo nimeitengeneza, then percentage iende kwa mama. Filamu hii inaitwa Captain Agano. Hii filamu ambayo nimeitengeneza, naomba Watanzania waweze kununua kwa wingi, ila niombe tu kwamba mchango huu ndani nusu utaenda kwa mama. Ni hivyo tu.